Aliyekataliwa na mchumba, mtu hajaona mchumba. Hawa ndio wanaongoza kulia kanisani. Wenye madeni mengi, madeni yasiyolipika, hao ndio waliaji. Usifikiri wako kiroho, ni watu waliokufa nafsi. Maana anasema mahubiri yote hata hajaongelea kuhusu kulipa madeni. Sasa tena itakuwaje? Na kuna watu, kwa mfano, si kesho tunamaliza hapa, si kesho tunamaliza, kuna watu watalia kwamba tulisema kwamba kuwepo kwetu hapa matatizo tumeyaondoka, tunarudi tena nyumbani tukayaanza. Mtu ambaye haelewani na mume wake kesho atafurahi? Asielewana na mke, asiye na chakula nyumbani. Si tumepata na nyama hapa, au nyinyi hamkupata nyama? Sasa anaona tunaondoka tunarudi kwenye dagaa, tena dagaa na kichwa chake. Huyu anatoka kwa furaha, ni kilio. Dalili hizo kulia. Dalili nyingine, anaongea peke yake njia nzima. Akikaa chumbani anaongea peke yake. Huyu ni mtu ameuawa, kama yuko peke yake. Kwa hiyo anaongea na watu wasiowajua. Hivi kweli, hivi wifi ndio kweli ananifanyia hivi, wifi kabisa? Anajiuliza maswali, anajijibu mwenyewe, alafu analia. Yaani huwa wanamalizia na kakilio toka au cha sauti. Watu hawa wameumizwa sana. Acha neema ya Bwana iwafufue. Ibarikiwe. Watu wa aina hiyo wanapenda sana kulala. Wanaolala kanisani. Mbona kwenye mikutano ya kijiji hamsinzii? Mkija hapa mnalala. Ukikuta mtu anapenda kulala lala, dalili nyingine ni kulala chali. Anahesabu mabati 1, 2, 3. Kazi yake hiyo. Nyie mnajua mwanaume aliyeumizwa sanaenda kulala. Sanaenda kulala. Mkiivisha si mnaenda kumuita, anakuja. Anakuja. Asema mniache. Nendeni watoto mkale. Baba, mama anakuita tukale, mniache mimi na mambo yangu hapo. Na atalala bila kula. Usiku sasa tumbo. Amani aende afunue wamebakiza na pengine naona aibu. Ameongeza tatizo juu ya nini? Sio hivyo wa baba? Ndivyo. Unajifanya una mambo mengi, hakuna mambo. Nafsi imefanyaje? Imeumizwa. Kwa hiyo watu wako hivyo. Huyu hawezi kuomba, hawezi kufurahi, hawezi kuimba, hata akienda kulima analimaje huyu? Nguvu za kulima zinatoka moyoni, hazipo. Ni kulaumu tu. Mkiomba pale nyumbani analaumu, mkiimba analaumu. Wengine waliouawa ni wale wanaosema hebu njooni sasa tumuombe Mungu tukapumzike. Alafu anaanza masharti fulani, utatupa neno kwa kifupi. Ukishasikia kwa kifupi, fulani wimbo kwa kifupi, maombi tuombe kwa kifupi. Sasa wanaomba kwa kifupi, wananyakuliwa na Yesu au wanafanya? Ukisikia wimbo beti moja tu inatosha. Beti moja na chorus. Marehemu hao. Sasa hapa ni wangapi? Si karibu wote. Acha leo Bwana akufufue.
Kiwimba wimbo wote, kuna shida gani? Mnachelewa kwenda wapi? Wapi? Kitanda chenyewe godoro nchi mbili, unawahi kufanya nini? Moyo unakuwa umepigwa. Nakwambia kweli, watu wameumizwa. Hii inakupeleka hakuna kusamehe, hakuna kuachilia, hata maombi yako ya kuua tu. Unaua mpaka unajiua. Kwani wangapi wanasema Mungu yatosha? Kama ni hivi bora unichukue tu. Na wa aina hiyo huwa wachukuliwi. Ukitaka Mungu akuchukue, nyamaza kusema nichukue. Utakaa kaa. Yaani hapa wangapi mmejiombeaga mfe? Siku umebanwa, si ulijiombea uondoke? Uliondoka. Fulani simpendi. Namyeyusha, ameyeyuka. Wewe ndio ulipata shida. Haya, umemkopa mtu hutaki kumlipa, unamwombea afe au asije kudai, ameacha kuja kudai. Unabadilisha njia na kwenyewe ndio unakutana naye na yeye amepita huko. Watu wana shida ndugu. Tatizo kanisa liko kufoka. Tumebaki kufoka. Tubu, tubu. Sasa huyu anatubu nini na yeye ni marehemu? Marehemu anajua kutubu. Yesu alipofika kwa Lazaro, alimtubisha mtu. Alisemaje? Liondoeni jiwe. Lilipoondolewa hakufufuka. Na Mariamu alisemaje? Ananuka. Haiwezekani. Akamwambia, je, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Akaliondoa. Marehemu hatubishwi. Kuna namna ya kushughulika na marehemu. Acha leo tushughulike na marehemu walioko hapa, na wewe ukashughulike na marehemu walioko. Jina la Bwana libarikiwe. Nyakati gani watu wanakufa? Watu wanakufa wanapokosa kitu. Watu wanakufa wanapofiwa. Kwenye Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 4. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 4, jamaa huyu alikataliwa kununua shamba la Naboth, akafa nafsi yake. Alikufaje? Akakasirika, akahuzunika, akaenda kulala, akakataa hata kula. Ukiona unakataa kula bila sababu, na wanaume na washauri, msiwe mnakataa kula. Kwa nini? Si mnakitafuta au hamlimi? Sasa wewe umelima, mwanamke akakupikia, na raha mlionayo wanaume, mnapikiwa alafu unaletewa, si ndivyo? Kapika, kaleta, alafu anakunawisha, alafu anakiombea, maana hujui kuomba, alafu anakukaribisha, alafu anakifunua, alafu anakupakulia. Mna raha. Sasa raha yote hiyo unaitwa ukale, unakataa. Unakataa kama sio kuchanganyikiwa. Na ukiona mtu anakataa kula, wewe kula sana. Dawa ya kumkomesha ni kufanyaje? Kula sana na umalize. Msimbakishie mtu aliyekataa. Maliza. Akija kuuliza, ambia ngoja tukutafutie ile tulimaliza. Kwa sababu watu wanajitesa wakati mwingine wanajifanya wajeuri. Hamna ujeuri hapo. Wewe umekwama, kubali tu ufufuliwe. Vituko vyote havitasaidia. Bwana Yesu atusaidie. Ni sawa na yule mlevi wakati anarudi. Sasa anaanza matusi. Na nini tena? Na nyimbo. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Asiwepo kumuuliza swali, wote wakimbie kulala. Na wote wanaenda wanajifungia ndani.
Hakuna atakayeuliza hata huyu. Kwa hiyo watu wengi wameumizwa, watu wa Mungu. Mioyo imejaa huzuni, mioyo imejaa uchungu, mioyo imejaa mawazo mabaya, mawazo ya kushindwa. Soma 21:4 Mfalme wa Kwanza, Zaburi 36 mstari wa 4.
21:4 Mfalme wa Kwanza. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga,
Nipe shamba lako nilifanye mimi shamba la bustani ya mboga,
maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi,
alafu nitakupa shamba zuri zaidi.
au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Akajibuje?
Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe ulisi wa baba yangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa ulisi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akalala, akakataa kula.
Akakataa. Ukiona mtu anakataa kula, kajilaza, kabamizwa. Najua wewe ni mmoja wapo. Moja ya dalili, hawaamkagi asubuhi mapema. Ukiona mtu haamki mapema asubuhi, naye ana shida. Ni kujigeuza tu pale. Biblia inasema kama bawaba. Mvua zimeanza. Walioumizwa hawataenda kulima. Na mimi nikasema asubuhi mwanzie shamba. Sije mkasema sasa nilitukosesha. Mulime. Na wakati wa kuvuna mpone nafsi. Hii mtu mmoja anakula mahindi 20 ya kuchemsha 25, nyie mnatoka nchi gani? Mtu mmoja mahindi 25, matano ya kuchoma, 15 ya kuchemsha, matano ya nyongeza, 30. Hivi huo sio ugonjwa nao?
Ugonjwa.
Na huo anaingia wapi tumboni? Sasa kila mtu mahindi 20, familia na watu 15, mangapi hayo? Mkirudia kesho si robo eka? Au ampige mahesabu? Tunataka tuwe na kizazi kipya kisichopenda kula kula.
Amen, amen.
Huku kuna shida. Mimi mzaliwa huku najua. Mengine hayo ni mapepo.
Kabisa.
Nilienda Tanga huko. Tukafika mahali tunataka kunywa chai ili twende mashambani. Tukakuta wanauza chapati na mandazi. Lakini chai ni bure. Tena chai chupa zimewekwa nje na sukari nyingi, nyuki wanazunguka pale. Tukanunua chapati. Sasa sisi hatujui wenzetu huko wanaishije. Tukanunua chapati mbili mbili. Tukasema tunaomba chai. Wakasema chai mnajipimia wenyewe hapo nje. Shilingi ngapi? Akasema chai ni bure. Nikasema huku wao sukari wanatoa wapi? Nikawa na maswali mengi. Unawezaje kupewa chai ya bure? Tuko pale akaingia jamaa. Anatoka maeneo ya kule Komankoma. Huyo alikuwa anatoka maeneo ya karibu na Nkoma Nkoma. Amefika anasema lete chapati. Akaulizwa ngapi? 20. Mwingine 10, mwingine 15. Nazo na virigwa mviringo huu. Na zinapigwa meno zote. Nikaelewa kwa nini chai ni bure. Kumbe anajilipa faida kwenye nini? Kwenye chapati. Sasa chapati 10. Hivi jamani, mtabaki na slope miaka yote. Unajengaje wewe unakula chapati 10? Hivi kujenga si kujinyima?
Sasa nyumbani mko wangapi? Watano. Kila mmoja chapati 10. Chapati 50. Mara 500 shilingi ngapi? Si 25,000. Hamjala mfuko wa simenti. Au hampigi mahesabu? Kwa mwezi mifuko 30 haujajenga. Miezi miwili sio mifuko 60. Mifuko 60 mara zidisha mara 40. Unapata ngapi? 60 mara 40, 6 mara 4. Matofali 200 machache. Kwa miezi 6 40 mara si 40 mfuko mmoja. Kwa mwezi ni mara 30. Unapata ngapi? Si 120. Ni 120. Mara 6. Sio nyumba nzima. 720. Yote yani unabadilisha tu kutoa kwenye mfuko wa unga, geuza ziwe chapati, ingiza hapa, peleka kule. Kuna faida gani hapo? Maisha hayawezi kubadilika. Ili pepo la kula tutalifyatua, litawaachia. Lazima tulifyatue. Nilienda mahali wakaita hawa wanaolima kwa ngoma. Mtu mmoja anakula kilo 2 za mchele. Mtu huyu kilo 2, sisi huko ni watu 8 Yeye ni peke yake.
Kabisa Luganda.
Na hata akishiba anavua na shati ili akomeshe. Hawa watu walishakufa bila kujua. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu wanaopenda kuomboleza na wao walishakufa. Watu wenye lawama, watu wanaonung'unika na wao ni nini? Ni marehemu. Watu wenye uchungu, maumivu, makwazo, watu waliofiwa. Siku umefiwa ulikuwaje? Na hii tunafundisha sana. Ni hasara umefiwa na mume wako, umefiwa na mke wako, umefiwa na mtoto, ng'ombe kafa, alafu unanunua na BP hapo. Si hasara mara mbili. Umepoteza mtu na unapoteza na afya na unapoteza na ukiroho. Ina faida gani? Hakuna faida. Mambo mengine ni ya mila tu yashinde. Huku umeambiwa siku unaolewa ucheke, ulie, tena ujiulize, wajue nini? Unawapenda wa kwenu. Aliyetusumbua tufunge na kuomba aolewe ni nani? Sio yeye. Leo analiaje? Badala ya kufurahi analia. Ujinga ni mwingi. Hivi wewe bibi harusi hutaki kula siku ya harusi yako, utakula lini tena? Utaipata hiyo harusi mara ya pili? Kwa nini usile siku hiyo na ufurahi? Umepata kwako. Unatoka kwenu. Na mwingine analia bila kutumia akili. Harusi ni Jumamosi. Jumatano walimfanyia send off. Wakampa na mamwiko na masufuria. Maana ya send off ni nini? Ni kukupeleka halafu wanakufuta. Sasa ulishafutwa, unalilia ulikofutwa. Kama ni hivyo tuache ma send off huko. Send off ni kumfuta. Na akienda asirudi bila idhini ya mume wake. Si mmemfuta wa kwenu sasa? Sasa mtu amefutwa bado analia. Na alisumbua mchungaji, tushikamane, tatu kavu. Mmekatoka mbali kuja kuoa. Alafu analia.
Akifika kule anakataa kuingia ndani ya nyumba, napo analia. Wengine mpaka wabembelezwe. Huu sio Ukristo. Lazima tuwafufue watu. Na muambie wachungaji, waambieni washirika wenu, siku ya harusi yako ni siku hii, kula sana, furahi, shangilia. Kama unaweza kuhubiri, hubiri siku hiyo. Unaweza kuponya wagonjwa, ponya siku hiyo, ili angalau uwe na ushuhuda kwa nani? Kwa Bwana. Sasa unalia na ujinga wengine mpaka mwanaume na akili zake, kijana mzuri anafutwa siku hiyo, anafutwa jasho, anafutwa machozi, mpaka pua anaingiziwa kitambaa. Hivi una akili timamu wewe? Hivi kuna sura ya kufutwa pua hapo? Kwani wewe huna mikono? Ujinga huo wa nini? Ukiwa marehemu lazima ufutwe hivyo, si uwezi chochote, lakini tutafufuka. Kuna mengine hayafai kufanyiwa kwa mwanaume. Hivi mwanaume kupanguswa na mwanaume mwenzake? Hata kama wamesema kataa, mwambie yule bwana, mwambie na mimi na mikono. Ndugu amecheka sana kwa sababu atakataa siku yake. Bwana Yesu atusaidie. Sasa siku ya kifo, mapepo yanashambulia watu siku ya nini? Ukifiwa na mradi wako, biashara imekufa, ulilima shamba unategemea kupata chochote, imegoma. Ndugu, shetani anakuvizia hapo, anakumalizia kabisa. Anafanyaje? Tunamsoma Naomi, alifiwa na mume wake, akafiwa na mtoto wa kwanza wa kiume, akafiwa na nani tena? Mtoto wa pili wa kiume, anaitwa Naomi. Naomi maana yake nini? Kupendeza. Alisemaje? Msiniite kupendeza, muniite Mara, yani uchungu. Hapo akasemaje? Kwa sababu. Hebu soma Rutu sura ya kwanza. Ana sababu. Rutu sura ya kwanza, mtumishi hapo, twende haraka. Watu wanafunguliwa huko. Waliokuwa misibani lazima wafunguke. Rutu sura ya kwanza umefika? Soma 19 mpaka 21. Inaanzia mstari wa 3. 19 mpaka 21.
Hivyo hao wakaendelea wote wawili
Anaendelea mbele na yule mke wa kijana wake aliyefariki.
hata walipofika Bethlehemu.
Walipofika Bethlehemu,
Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki
mji wote ukataharuki. Unasemaje? Hey, Naomi amerudi.
kwa habari zao. Nao wanawake wakasema,
Wanawake wakasema, je,
Je, huyu ni Naomi?
huyu ni Naomi? Sio Naomi kweli huyu? Alafu akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, yani uchungu, kwa sababu
Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
eti Mungu amemtenda mambo hivi. Mungu anatutendaga machungu sana. Huyu alishakufa. Kwenye kufiwa, ng'ombe wako alipokufa ulibaki salama? Ulibaki salama? Umechimba choo, umejenga, mvua zimekuja, kimeshuka chini, ulibaki salama? Shetani anatumia kitu kidogo. Acha nikwambie, shetani anawinda vilivyoko wapi? Moyoni. Sasa anakuvizia. Wakati unatembea unajigonga mahali, alafu itokee umejigonga na kucha imeng'oka. Vipi hapo?
Haukasiriki? Haushiki mguu? Unalaumu nini hapo? Kidole au nini? Au jiwe? Jiwe ambapo umejigonga ndio limekukasirisha. Sasa swali, kati ya wewe na jiwe, nani amemfanyia mwenzie fujo? Jiwe si linakaa pale? Nani amelifuata? Nani ameumia? Nani anapaswa kujilaumu? Kwa nini unalaumu jiwe? Na utalani na kulani. Aliyepeleka fujo ni nani? Lenyewe linatakiwa likulaumu. Kwa nini umenigonga? Na unatoka umekufa. Hata ukisalimiwa huwezi ukajibu. Ndio umetoka kuumia hivyo, mtu anakuuliza amekukishegine. Unamjibuje? Eh? Huwezi ukajibu. Alafu ndio unatakiwa ongeze kipindi kanisani. Nyimbo zinakuja. Beti na chorus. Nakwambia kama ni mhubiri utawafokea ili kupata faraja ya nini? Ya mguu. Aya, nyewe mnakula kisukuma. Huwa mnapika wali mnaweka kwenye sinia, au siku hizi mmeacha? Ni hivyo mkipika wali kwenye sinia na nyama ya kuku mnaimwaga hapo juu. Sasa akili zako zote ni paja na unameza mate, nikilipata lile paja. Na sasa limemwagwa ng'ambo ya sinia kwa wengine. Unajifanya kuchota, unaishikia na sinia unazungusha, alafu linafika kwa jamaa analichukua. Unajisikiaje? Vitu vidogo unatamani kumwambia rudisha, na arudishi. Kwani hayatokei? Yaani mtu anapiga hesabu kabisa, nyama zilizoko upande wangu sio nzuri, nikipata ile. Anaona kupeleka hivi watamshitukia. Anakuwa na kila kichota anazungusha, kila kichota. Sasa anapatikana mjanja, anasema mbona imeshafika kwangu, anachukua. Huyu anabaki anaugua. Kitu kidogo shetani anakitumia kukumaliza. Unakutana na mtu anakuambia hivi wewe una akili wewe? Alafu unakasirika. Hivi wewe huna akili? Kwa nini unakasirika? Eh? Mtu anakuambia kwa mfano nyewe wanawake mara nyingi mmekashifiwa. Mtu anakuambia kwani katika wanawake na wewe ni mwanamke? Alafu unafanyaje? Unakasirika. Wewe hujavaa gauni. Wewe sio mwanamke. Kwa nini unakasirika? Ndio kazi ya shetani, analenga nini? Moyo. Bwana Yesu atusaidie. Hata wanaume na anapigizwa siku moja. Anambia kama kuna wanaume kijijini na wewe ni mwanaume sasa. Unakasirika. Hujijui. Mtu anakuambia angalia hata kichwa halina. Wewe huna kichwa. Kuna vitu vingine vya kijinga tu. Mtu anakuambia huna kichwa na unakasirika. Wewe huna kichwa kweli? Sasa umesikiaje wakati kichwa ndio kina masikio? Umeelewa unavyouawa? Biblia inasema usiku kucha wanauawa. Kataa kuuawa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakuwa mtu wa shida kila itwapo leo. Ukija humu ni kulia. Na hawa ndio wanatafutaga misiba ilipo. Hivi mnaoliaga msibani huwa aliyekufa mnamjua? Nauliza nyewe waliaji sana msibani, una undugu? Anaye Madeni ni mwingine. Msiba unahusu nini na madeni ya? Maana mtu analia kama faraja. Nadaiwa deni. Mtu mmoja tulikuwa kule, sitaki kupasema ni wapi, alikuwa analia. Kwanza kuna mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, alikuwa mlinzi yule mama. Sasa akija kazini anaulizwa, vipi jana msibani ulilia sana? Mnajuana na yule mtu? Anasema wapi, nilikuwa nanogesha msiba tu. Naye alikuwa na shida ya kunogesha nini? Sasa mwingine huku alikuwa analia msibani, ni sehemu yenye migomba migomba. Sasa walikuwa wanachoma nyama, analia akakuta nyama inaungua. Kwani alilia? Alipunguza kulia, akasema nyama inaungua, nyama inaungua. Kumbe huo wanajiiliza tu. Basi wahudumu wakaigeuza. Kama kweli alikuwa na kilio, alijuaje inaungua? Leo neema ya ufufuo. Sasa Yesu alikuja kuponya wenye misiba mioyoni. Anaponya wenye uchungu moyoni. Anaponya wenye maumivu moyoni. Anaponya wenye huzuni. Anaondoa kila kilio ndani yako. Marehemu wanainuka na wanatembea wakiwa hai. Marko 3 mstari wa 10, Yesu aliponya wote mpaka wenye misiba. Marko 3:10. Msomaji haraka. Misiba yako leo upone.
Marko 3 mstari wa 10. Maana aliponya wengi,
Aliponya wengi Yesu,
hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa.
hata waliokuwa na misiba walimrukia ili wamguse. Na wewe leo mrukie. Yesu anapita, wewe mdake, mwambie hapa hapa, lete uponyaji, lete ukombozi, lete ufufuo, hapa papone, maombi yarejee, furaha irejee, amani irejee, burudiko lirejee, nyimbo zirejee, sifa irejee, kuchangamka kurejee, nderemo na mashangilio yarejee, vigeregere virejee, kila kitu kirejee hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikuja kuponya wenye misiba. Imeandikwa kwenye Isaya 61, tutasoma 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Watu wenye mioyo mizito, watu wenye maombolezo, watu wenye vilio, Yesu alikuja kukomesha. Hata yule aliyefiwa alimwambiaje? Mama usilie, na wewe usilie. Ukilia shetani anakumalizia. Hakuna kulia. Na dawa moja kumshinda shetani ni kucheka. Kwenye magumu ukitaka kushinda, cheka. Ukikuta mtu anakunyanyasa, unaishi na mtu hapo anakunyanyasa, kikiiva chakula anaanza kukutumatuma, au kikikaribia anaanza kukufokea. Tumia akili. Akikutumatuma, hebu nenda angalia mlango tulifunga. Ipo hiyo kwenye majumba. Na ni wewe tu, na ni saa ya kula. Usipate shida, kimbia kaangalie. Rudi sema, mama mlango umefungwa, baba mlango. Wakati unasema hivyo, tonge mbili za haraka ziende, ndio utakuwa salama. Lazima uwe na akili ya kufidia. Wanataka usile ubaki na njaa uhuzunike, fidia. Akija mgeni wewe ndio unatuma. Mmenao amemwaga maji. Fulani, hebu kalete maji, mgeni anao. Kimbia haraka, lete. Ukihakikisha kinawa, tumia akili. Tonge zingine hazihitaji kutafunwa. Kwani huku mnatafunaga ile ya kwanza? Semeni ukweli. Ya kwanza sisafisha njia. Huwa mnaitafuna. Si unaitupia hivyo?
Na sisi tunaisikiaga inalia hapa. Ikifika hapa sinalia ntwi. Sio hivyo? Iko hivi, usiruhusu maumivu moyoni mwako, utakwisha. Wewe furahia kutumwa, lakini kila ukirudi piga mahesabu. Wakiona wamekushindwa kwa hilo, wanakuacha. Iko hivi, jirani yako anaweza kuwa anakufanyia ushirikina, asikie unavyolia, alafu anasikia unacheka, wanakuacha. Hata njiani wakati unapita, kama unapita na furaha, kuna watu wanapata shida. Ukipita umenuna, utasikia wanacheka. Tena kile kicheko cha kejeli. Wanagonga na kugonga, gonga, pa. Wasema kwisha. Lakini unapita unaimba. Hata ule wimbo anaimbaga mtu mmoja, Bwana nimerudi tena. Na wewe imba, umerudi tena. Chukua huo mwamba wenye imara. Kwake utajificha. Wimbo wote we imba. Mtu yoyote aliyekukamia mabaya atasema hatumuwezi, achana naye. Wengine mnateswa na mawifi. Mawifi si mnawajua? Dada zake na mume wako. Wakija nyumbani, si wanataka magauni ulionayo na wao wapate. Ni kwao hapo. Sasa wamekuja kukuhuzunisha ili utoroke. Cha kufanya ni nini? Changamka kuliko wao. Umeshinda. Mimi huwezi ukaniumiza moyo hata siku moja. Wewe niite majina yote yatayeyuka. Niite kipara sawa. Na nitafurahi kwa sababu kipara ni heshima. Mzee sawa. Wewe ita yote mpaka yataisha. Wacha nikukumbushe shuleni. Sikuna majina ya utani. Anayeitwa halafu asijali, jina linaendelea. Anayeitwa akakasirika, linaenea shule nzima. Na wewe maneno yote mabaya, hayo maneno ni wembe, hayo maneno ni kisu, hayo maneno ni panga, hayo maneno ni mikuki. Kila likija weka kinga, lisiingie wapi? Wamesema una akili, leo unazo. Libaya sana la sura, leo wewe ni mzuri. Hakuna kama wewe. Kuna wajinga wasiojitambua. Hivi unajua hakuna kama wewe? Kwani mko wawili duniani? Wakati unaumbwa mliumbwa wawili. Mungu alikuchonga wewe. Kama hujiamini, kachukue kioo ujiangalie. Angalia ulivyo hapo. Kuna mtu aliwahi kuumbwa pua iko pembeni? Sasa wewe kwa nini unajihukumu? Wewe ni mzuri. Mtu asikwambie wewe ni mbaya, ni mzuri. Kwa wembamba wako huo wewe ni mzuri. Na kwa ufupi wako huo wewe ni nani? Kwa sababu kuna vitu vingine havihitaji warefu. Huo ndio ukweli. Hivi unafikiri kwenye kukimbia sisi wanene tunahitajika? Twende wapi? Wewe niambie mimi nikimbie, nakimbia kwenda wapi? Lakini kwenye kuonyesha kwamba waliookoka nao wana maisha mazuri, huoni tunahitajika sisi? Hata kama walikucheka, wakituona sisi wanasema lakini yamo na makubwa huko yamo. Kwa hiyo jinsi Mungu alivyokuweka, jikubali. Weusi wako ni mali ndugu, hujui. Kwani mweusi hata usipopaka mafuta una shida gani wewe? Sisi weupe siku hizi nimekuwa mweusi kwa sababu ya nkoma huku jua. Mimi nilikuwa mweupe. Usipopaka mafuta watu wanagundua, maana utapauka. Mweusi anapauka lini?
Upauki. Alafu jua alikusumbui. Kwa hiyo na wewe mweusi mali. Hata kama weupe huko wanaolewa kwa ng'ombe 50, 20, 30. Hata na wewe utaolewa kwa 10 zinatosha. Usijidharau. Na zamani mwanamke mweupe huko alikuwa na bei kubwa kwa sababu aliitwa taa. Si tulikuwa tunatumia vijinga au umesahau? Hatukuwa na koroboi, tulikuwa na kile kiki kisiki kile
Kisiki cha moto. Chenge.
Chenge. Si ndio tulikuwa tunatikisa ndani. Sasa waliamini ukioa mweupe unamtanguliza anawaka. Ndio maana wakamlipia pesa. Sisi huko tulishahama, kila mmoja hapa ni wa thamani, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Amen, amen.
Bei yetu ni moja. Wewe umetoka EAGT, na huyu ametoka Last Church, na huyu ametoka Church of God, na huyu sijui ametoka wapi, na wewe mwingine si AIC, na mwingine si umetoka dhehebu lako linaitwaje. Sisi wote thamani yetu ni moja.
Amen, amen, amen.
Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Lazima tujikubali. Lazima tujikubali. Yesu hana upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Libarikiwe sana sana sana. Usikubali shetani akuumize kwa kujidharau au kwa uchungu au kujiona hufai. Unafaa. Hakuna mzuri kwa watu wote. Ingekuwa hivyo usingeolewa. Wewe mzuri sana, ndio maana mume wako alikuoa. Yaani alikosa wengine wazuri akakuona wewe. Hiyo haitoshi tu. Haitoshi kujikubali. Inatosha. Warefu Mungu anawahitaji. Wafupi anawataka. Wembamba, mabonge bonge, wa kawaida kati, kila mmoja ana sifa. Wewe ngoja embe ziive ndio mtajua uzuri wa warefu. Akinyosha tu mkono anazo. Wewe mpaka ukatafute stuli upande sanga. Lakini huko si mna hivi nini mnaita vishepo?
Kishepo.
Kishepo. Sasa mnene anapitaje kwenye kishepo? Si mpaka mfupi. Sana ingia. Hata tukifungia funguo dirisha nani ndani, tukavunja dirisha, tunaingiza mnene? Tunaingiza nani? Sasa wewe mnene unaingizwa wapi? Kwanza kukuingiza ni shughuli. Lakini naona sehemu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, niliumbwa na Bwana nikaumbika. Tena Mungu alikukamilisha. Mimi huwa natafakari vitu vingi. Mungu alijua tutaishi huku porini kwenye vumbi, akaweka brush. Vumbi likija zinasaidia. Unapoendesha baskeli zinasaidia. Bila hizo, alafu akakuwekea na kaurembo. Ukitaka kujua huu ni urembo, kanyoe. Nyoa alafu usiweke kitu. Hata wanaonyoa lazima achore ya kuchora. Kwa sababu hapa kuna utu hapa. Wewe kanyoe uone, kijiji kizima watakushangaa. Hawajawahi kuona mtu wa hivi. Mungu amekuumba. Haleluya. Mwisho kabisa atajua hutakuwa na gari wala usafiri. Utakuwa unatembea njiani kwa miguu na boda na baskeli. Akasema pua za huyu mtu zitazame chini ili wakati mvua inanyesha maji yasiingie. Na hiyo sio muujiza. Mvua kama ya jana ungeenda wapi? Ungesafiri wakati matone yanaingia?
Tuliumbwa vizuri, maji yanateleza tu yanaenda chini. Kwa nini uumizwe na shetani? Nenda katafakari uumbaji wa Mungu. Ndugu, tumeumbwa. Nani anafanana na sisi? Nani? Usiseme nyani hafanani na sisi. Usiseme sokwe hafanani na sisi. Wanavaaga wale. Sisi hatuvai. Hatuchagui hata chakula. Pa kulala. Wao si wanalala kwenye miti. Tuliumbwa wewe. Jikubali. Haleluya, mtu wa Mungu. Hayo makwazo yote yaishe. Maana unataniwa wakati mwingine alafu unachanganyikiwa kabisa. Unachanganyikiwa, unapika badala ya kuweka chumvi unaweka sukari. Unasahau kopo hili sio la. Hivi unajua akikuchanganya akili, unatoka nyumbani kwenda bafuni kuoga, unashangaa huko jikoni. Sasa unajiuliza, hivi huku nimekuja kufanya nini? Usicheze na maumivu ya moyo. Maumivu ya nini? Ukitaka kujua huyu ameumizwa, mhesabie hata anaenda kuoga bafuni anachukua muda gani. Na ukikuta mtu anaanza kuoga miguu, huyo alishakufa. Watu wanataka kichwani kuteremka, yeye anaanza na miguu, huyo ni mzima. Haya, akimaliza kuoga, nazungumza na nyie mliokufa mkafufuke, msijifanye mnasinzia hapa. Ukimaliza kuoga, kama unaanza kuvaa nguo ya juu badala ya kuvaa ya chini, wewe ni marehemu. Sasa unaanza kuvaa ya juu, ukikurupusha unatokaje? Huoni akili hazifanyi kazi hapo? Pona, ukipona moyo akili zimepona. Haleluya! Akili zikipona unarudi kwenye mpangilio wa mambo. Kwani ukivaa nguo ya chini hata ikipigwa yowe utakimbia. Bafu linaanguka hauchomoki. Sasa umevaa ya juu unachomokaje? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu akienda kuoga anaanza na miguu. Miguu tunamalizia, si unaanzia miguu. Bwana Yesu atusaidie. Najua kupona wanapona. Yeremia 30 mstari wa 17. Tunakwenda kuomba. Baadaye nitakwambia tunapoenda kuwafufua tunafanyaje. Yeremia 30 mstari wa 17. Yeremia 30:17.
Maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako,
nitaponya majeraha ya moyo wako,
asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa,
asema Bwana, kwa sababu wamekuona wewe ni takataka. Leo sio takataka tena.
wakisema
Wanasema wewe ni Sayuni, hakuna mtu anayekutaka.
ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Tunatangaza wapo wanaokutaka. Tunatangaza unakubalika. Tunatangaza unang'aa na utang'aa. Tunatangaza wewe ni wa thamani. Bwana atakurejeshea afya ya moyo wako, afya ya akili zako, afya ya nafsi yako. Haleluya, haleluya. Lazima utake kurejeshewa. Jina la Bwana libarikiwe. Atakuganga jeraha zako. Leo si umegangwa Bwana? Si uliambiwa ibadani ni kunyamaza kimya? Leo sasa umeamini kwamba roho huwa tunamzuia.
Anataka waburudishe watu, wameambiwa nyamaza kimya. Hawajiachii. Leo mmejiachia. Mauzito yote yanaondolewa, huzuni zote zinaondolewa, maumivu yote yanaondolewa, uchungu unaondolewa, kila kitu kinaondolewa. Tukisema hapa tuimbe, tutakesha. Hakuna kuchoka. Kwa nini watu hawezi kuimba? Nafsi zilishakufa. Kwa nini watu hawezi kuruka? Nafsi zilisha. Hawa saizi walioko hapa, ukiacha yule na yule, hawa wengine tukisema tuimbe mpaka asubuhi, hamna atakayechoka hapa. Kasoro wachache tu. Kuna mmoja pale, mwingine pale, mwingine yule pale, ni kama wanne watano tu, wengine wote wamefufuka. Neema ya Bwana imeondoa uchungu. Sema amina kubwa. Wewe unaona kuna shida tena? Unaona kuna uzito? Yaani watu wanatamani tuendelee. Tuendelee tu. Hakuna shida. Na wewe? Na hapo? Unaona hata sauti inazidi ya maiki. Kwa nini? Amepona. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu. Funguka ukawafungue na wengine. Sasa kama walikuloga wakafanya na sherehe, leo sherehe zao zimeharibika. Zimeharibika. Watakuona unarukaruka, watakuona unashangilia, watakuona uko hai, watakuona unasifu, watakuona unaimba. Sherehe za waovu zimeharibika. Haleluya! Tuketi. Huu ni uponyaji mkubwa. Umeamini watu walikuwa wamekufa? Umeamini watu walikuwa marehemu? Sasa bado wako makaburini? Wamerejea. Wamerejea. Mwambie jirani yako nimefufuka. Mwambie na nyimbo zangu zimefufuka. Na maombi yangu yamefufuka. Na chemichemi zangu zimefufuka. Mwambie pokea kicheko. Pokea na furaha. Pokea burudiko. Haya, mgawie dakika moja furaha, kicheko, burudiko. Gawie jirani yako hapo naye afurahi. Mwambie pokea hii furaha na wewe. Hii sio kambi ya huzuni, ni kambi ya waliokombolewa mioyo yao. Haleluya! Huko nyuma mko vizuri. Hakuna huzuni. Hakuna nini? Biblia inasema huzuni na kuugua zitakimbia. Na leo zimekimbia. Fungua moyo wako ugangwe nafsi yako. Gangwe majeraha. Ukisikia kucheka cheka. Ukisikia kufurahi furahi. Ukisikia kuimba imba. Ukisikia kushukuru shukuru. Watu wanagangwa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru. Uchawi wao umeharibika. Manuizo yao yameharibika.
Unapita, nafsi zinafufuliwa, nafsi zinaponywa, watu wanakombolewa, watu wanakombolewa leo. Hakuna vilio, hakuna misiba, ni furaha, ni furaha kwa Yesu, ni furaha. Nimekupa dakika chache za kufurahi kabla tujaenda kuomba. Furahi kwanza, furahi kwanza, mfurahie Bwana wako. Walikwambia mbaya sana wa sura, tumekwambia we ni mzuri, furahia huo uzuri. Ndio uponyaji wa nafsi huo. Neema inapita kwenye mioyo, chemichemi zinarejea, haki inarejea, amani inarejea, furaha inarejea. Ukiona mtu afurahii, huyo bado ni marehemu, lakini neema ya ufufuo ipo, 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 ipo. Bwana anakujaza furaha yeye mwenyewe. Bwana anakujaza amani yeye mwenyewe, sio mwanadamu, sio mhubiri. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kuna watu walikuja wamejiandaa kulia, hamna kulia leo hapa. Bado dakika kama mbili alafu tuende kuomba. Tuna dakika kama mbili za kufurahi ndipo tukaombe. Yaani watu wanaona hata viti havina sababu, wakae chini. Nafsi zilizokuwa zimeinama sasa zimeinuka. Ni furaha, ni shangwe, ni nderemo, ni vigelegele, ni kumfurahia Yesu. Hakuna huzuni, hakuna hasira tena. Wewe cheka tu, haiumizi mbavu hiyo. Mbavu haziwezi kuuma, wewe jiachie tu. Hebu inuka mchungaji. Pita ukiangalia angalia. Pita tu. Pita tu huko. Nawaletea pasta huko. Ngoja niongeze mchungaji mwingine. Pita huko, pita, ona watu wamejaa furaha. Pengine na wewe utajaza furaha huko. Saa ya kufurahi ni kufurahi.
Jafla, jafla ya Bwana, jafla ya Bwana. Huzuni kwa heri. Mwangalie mwenzako usoni, mwangalie na moja. Huzuni kwa heri, uchungu kwa heri. Watu wanajengwa, wanajenga utu wa ndani. Huzuni kwa heri. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema.